Umesemaje?
Nakusalimia mambo.
Una habari kwamba Rahama ameolewa?
Rahama huyu mpenzi wa kwangu mimi.
Yaani wewe ngumu kuelewa wewe. Ah. Yaani wewe ngumu kuelewa. Mimi nimekwambia hivi Rahama ameolewa, alafu unaniuliza nimeolewa bibi. Mimi nimeolewa saa ngapi bwana wewe?
Sasa hiyo ndio shida kwa kweli. Nimekuuliza hivi, Rahama aliolewa huyo mpenzi wa kwangu mimi au Rahama mwingine?
Umesemaje?
Rahama huyo aliolewa huyo, Rahama aliolewa huyo. Ndio yule mpenzi wangu mimi au mwingine?
Sikusikii, ongea vizuri.
Nimesemaje? Rahama huyo aliolewa huyo ndio mpenzi wa kwangu mimi huyo au Rahama mwingine, na ameolewa na nani?
Ah, Rahama wako wewe huyo. Ameolewa na Sheikh Kalela. Ameolewa siku ulikipiga hiki. Ah we, hatari. Ha, wewe ukuwepo tu palidoga.
Waivona. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Wewe, Rahama huyu mpenzi wangu mimi huyu.
Unasemaje?
Rahama huyu mpenzi wangu mimi ndo ameolewa na Sheikh Kalela.
Yaani wewe mgumu kuelewa. Mimi sikupeleki. Mimi sikupeleki kwa sababu nikikupeleka anaweza akanipiga mwenyewe. Wewe ukitaka nenda mwenyewe, mimi naogopa.
Ndoa imepita lini?
Sasa wewe unaniulizaje hivyo? Mimi nimekwambia hata anapokaa sipajui. Anapokaa mimi sipajui. Wewe nenda katafuta tafuta utapajua.
Ameolewa lini?
Wewe ngumu kunielewa. Wewe sijui nikuelekezaje. Mimi nimekwambia hivi, mimi nimekupa ujumbe kwake anapokaa sipajui. Wewe unaniambiaje mimi nikupeleke kwake bwana wewe?
Wewe sio nipeleke kwake, ameolewa lini?
Wewe umechanganyikiwa wewe. Bwana wake mimi ninavyoonekana yule bwana wake ana hasira hasira. Wewe atanipiga yeye nikupeleke kwake. Wewe bwana wewe. Ah ah, mimi sikupeleki. Sikupeleki bwana wewe. Kama unataka nenda. Wewe unataka ukanipigishe mimi? Ah, kunisumbua tu. Kwani una matatizo gani wewe? Ah. Ah. Nenda. Nenda mwenyewe.
Mara ni joto mara baridi, mwili mzima wanitetema, najuta na wangu ukaidi, nashindwa hata na la kusema. Hukunipenda, nilikupenda, umenumiza, hukunieleza, hukunipenda, nilikupenda, umenumiza, hukunieleza. Japo moyo waumia, lakini basi basi, inshallah nitavumilia, sichoshe yangu nafsi, nitazidisha na dua niweze kukusahau. Ni ngumu sana najua, ila kidogo angalau nitavumilia, japo ni ngumu sana, tena sina budi, nitavumilia. Hukunipenda, nilikupenda, umenumiza, hukunieleza. Japo moyo waumia, lakini basi basi, inshallah nitavumilia, sichoshe yangu nafsi, nitazidisha na dua niweze kukusahau. Ni ngumu sana najua, ila kidogo angalau nitavumilia, nitavumilia, japo ni ngumu sana, nitavumilia, ila ni mateso, nitavumilia, nitavumilia. Hukunipenda, nilikupenda, umenumiza, hukunieleza.
Salamu, karibu.
Asante saizi.
Salama kwema.
Mbona jina nini?
Amna.
Niambie.
Amna shida mume wangu. Mimi niko sawa tu.
Niambie, mimi ndo mume wako, mke wangu. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, baadaye akamuumba na mama yetu Hawa. Najifananisha na mimi, nimekaa kipindi kirefu sana, sina mke, sijaoa, sina ubavu wa pili, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kuswali tahajjudi, kuswali istikhara, baada ya kupata wewe, nikapata majibu mazuri. Kwa hiyo natokea pale na kuona kama upo kwenye dimbi la mawazo, alafu sijaelewa mke wangu kwa nini unawaza alafu au nishirikishi, kwa sababu unajua mimi na wewe mwili mmoja. Kwa hiyo shida zako shida zangu. Kama kuna tatizo linalokusumbua labda kipesa nini, hebu jaribu kwanza kuniambia mke wangu.
Hamna hata shida mume wangu.
Hamna shida yoyote?
Mimi niko sawa tu.
Kweli kweli kabisa.
Kabisa.
Sawa, asante. Na kitu kingine lazima utambue kwamba ndoa yetu sisi imejengwa kiimani, na hata Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na mimi nafahamu Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Ukitaka kujua kweli Mungu yupo duniani hapa, Mungu ametumbie ni nyinyi wanawake, mimi na mwanaume mwingine na yule na yule, akatumbia wanawake, lengo ni tupate utulivu. Kwa hiyo mimi naamini 100% mke wangu nitapata utulivu kupitia wewe. Lakini licha ya utulivu, yale yaliyopita sio mbele, kwa sababu yashapita tayari. Sisi tunatakiwa tuyagange yajayo. Kama kuna kitu kinakuumiza kimepita, jaribu kunishirikisha tujue kulitatua. Lakini pia kama itashindikana kulitatua, mimi nakuomba mawazo yote yaliyopita ondoa, tuanze maisha mapya, kwa sababu mimi naamini nimepata utulivu. Na Mtume anasema kwamba adunia mataa, dunia ni starehe, lakini starehe kubwa almar'atu salihah, kumpata mwanamke mwema. Mimi naamini nimepata mwanamke mwema, mke wangu, au unasemaje?
Kabisa mume wangu.
Alhamdulillah. Kwa hiyo sasa wewe ondoa ile wahka katika moyo wako, relax, fungua moyo wako, hapo upo sehemu salama. Sijui umenielewa mpenzi?
Nimekuelewa mume wangu.
Inshallah. Nakaendelea maji ya kuoga. Walihal habibi والحبيب الحبيبة يا حبيب القلوب.
Yaani mke wako mchawi, yaani mchawi. Yaani hapa ukipona tu, ukipona, mpe talaka aondoke, atakuua. Utakufa kaka yangu. Ndapona bibi hivyo, mke wako anataka akuue. Sasa ukipona, mke wako huyo mpe talaka aondoke. Utakufa kaka yangu. Yaani mimi bado nakupenda wewe. Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani? Ah, jamani. Yaani huyo mpe tu talaka, mpe talaka.
Unajisikia? Mume wangu, hivi mimi ninayoyafanya ndani humu yote kwa ajili ya kuimarisha upendo wangu kati yangu mimi na wewe, lakini yote hayaonekani. Jamaa zako au ndugu yako anasema mimi unipe talaka kwa kosa gani? Yaani hili limenisikitisha sana. Yaani siamini kwa hiki kilichotokea hapa. Mimi nina kosa gani humu ndani? Na wewe unakaa kabisa, unakaa kuniongelea mimi. Yaani sijapenda. Sijapenda kwa kitu kama hichi. Yaani sikutegemea kabisa. Ila sawa, haina shida. Mungu atasaidia, utapona mume wangu, haya yote yataisha. Inawezekana labda ameongea kutokana na hasira, lakini da, nimejisikia vibaya kweli. Nimejisikia vibaya.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Heri.
Mume wangu, ile safari ya kwenda sokoni tayari. Kwa naomba hela.
Kachukua kwenye kanzu hapa chumbani. Shilingi ngapi?
2000 tu inatosha.
2,000.
Sawa.
Ah, kanirudishia hapo. Usichelewe kurudi mke wangu.
Aya, mume wangu. Baadaye.
Unaniaga hivyo. Ah.
Watakaje kisi?
Sasa.
Waombea mabaya, licha niliwathamini upendo wangu kwao ukapwaya.
Nafahamu dhahiri kwamba nimekosea, lakini bado nahitaji uwepo wako, bado nakuhitaji.
Hivi wewe umesahau nini kwangu? Uliniumiza vya kutosha. Unanipigia simu nadhani naenda kwenda kukuta mwanamke. Leo narudi tena kwangu. Umesahau nini babangu? Sitaki.
Ndio maana nikasema mimi nimekosea kwa Rahma. Nafahamu dhahiri kwamba nimekosea kwako, lakini tambua mimi si mtu wa hivyo. Naomba unisamehe Rahma, bado nahitaji uwepo wako, please nakuomba.
Sitaki, naomba uniache na njaa yangu. Umeniumiza vya kutosha. Niache!
Rahma.
Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Sijui wala sifahamu, haya linatakwisha, limepotea tabasamu, moyo umekunja ndita, wino umemsaliti kalamu, na mate yamekauka, pepa niloitunza kwa hamu imeshapeperuka. Kukupenda kote na kukujali samini kabisa, ukashika nyundo na msumari, moyo wangu kaupiga, maumivu ya
Mke wangu, vipi? Kuna tatizo? Birahma, unalia nini?
Samahani mume wangu, kabla sijawa na wewe, kuna mtu nilikuwepo naye hapo nyuma.
Ulikuwa naye kimapenzi?
Ndiyo, kwa tayari nimeshaachana naye na kuwa na wewe, lakini huyo mtu ananisumbua mume wangu.
Anakusumbua kwenye simu au?
Leo nilivyoenda sokoni nimekutana naye na kuna maneno ameniongelea.
Pole sana mke wangu. Lakini kikubwa naamini tunazungumza mara kwa mara, sio mara moja na kuambia kwamba yale yaliyopita sio mbele. Tugange yajayo yanayofuata. Kwa maana yaliyopita tayari yashapita tayari. Kwa hiyo kama imani yako moyoni kweli Una mapenzi na mimi kabisa, hilo ndoa shaka kabisa. Mimi naamini tutamwomba Mwenyezi Mungu na atakusahau na wala hatakusumbua. Na naamini angejua kama wewe umeolewa ni mke wa mtu na mke wa mtu fulani, naamini asinge kufuatafuata kabisa. Kwa hiyo mke wangu sijali, kuwa na amani. Kikubwa tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama tulivyomwomba katika mambo mengine akatekelezeka, naamini na hili inshallah litapita, tutaendelea na ibada yetu na mambo yetu yataendelea vizuri. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Inshallah.
Sikutegemea kama nitaishi maisha haya ya furaha na upendo.
Amina inshallah.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Halo?
Za saa hizi
Safi, mambo.
baby,
Aha.
sina shida.
Mhm.
Nilikuwa naomba pesa kidogo mimi nahitaji.
Lakini Flora, hivi kwani unapenda muda wote ni ukinipigia simu mambo ya hela tu, ukinipigia simu mambo ya hela, afu sometimes unapiga simu mara 20, 30. Mbona kwa hivyo lakini Flora eh?
Hivi ina maana mimi kukuomba pesa ndio inakuwa tatizo?
Ah, sio kama ni tatizo lakini yule unazidi bana. Kila dakika mimi naomba hela, kila dakika na shida na kitu fulani. Hasa maisha gani ndugu yangu? Alafu mimi sina kazi yoyote unajua eh.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unahitaji unitungie tu la pesa, hivi unahisi mjini kuna chakula?
Ehe. Unasemaje?
Hujanielewa, hujanisikia?
Sijaelewa, naomba urudie tena, sijakuelewa.
Wewe unitumie mimi bure, unahisi kuna chakula hapa mjini?
Kwa hiyo Flora kwangu au kwa kimapenzi, si ndio? Ulikuja kwangu kimaslahi, si ndo maana yake?
Kwa hiyo nitumie tu, nitumie. Hivi unanichukuliaje mimi?
Flora, sikia. Huko ambako unakwenda mimi siko huko, sawa? Mimi nilikuwa nimekuhitaji wewe kwa sababu ya mahusiano, wewe na mimi tuishi kimapenzi, sawa? Lakini sio muda wote kuniambia masuala la hela tu, na simu muda wote simu zinalia, simu za hela tu. Sasa ndo nini sasa hivi?
Kwani wewe si mwanaume jukumu lako kuumia au unahisi?
Kumbe wanawake ndo walivyo. Sasa Rahama wangu naambiwa tayari ashaolewa. Na yeye ndio alikuwa anaona umuhimu wa kwangu mimi. Hapa mimi nafanyaje sasa? Sihitaji tena mwanamke wa hivi. Lazima nifanye kitu kumrudisha Rahama.
Kukujali samini kabisa, ukashika nyundo na msumari, moyo wangu kaupiga. Maumivu yangu yalo makali yote ukapuuza. Lau ningejua tangu awali
Asalamu alaykum baba.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
miasingeni.
Karibu sana. Umetukuta. Vipi mama, jambo?
Nashukuru alhamdulillah, ila amesafiri kidogo.
Ndio. Ah, kasafiri. Kaenda shamba?
Kaenda shamba kidogo.
Ah, karibu sana.
Haya.
Salamu alaikum baba.
Sawa, habari.
Salama, shikamoo.
Habari za hapa nyumbani.
Salama, sijui za nyumbani.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Mama anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ameenda kuangalia shamba lile kule. Vipi hapa jamani?
Hapa alhamdulillah.
Ndio mimi nikaona nikawasalimie, maana tangia uondoke.
Ndio kweli kabisa, tuna masiku mengi.
Maana mama sasa huku ndo nyumbani kwake, sio kule.
Ndio.
Mama
Na pia nashukuru kwa sababu alhamdulillah mazingira yake ni mazuri. Mazuri kiukweli.
ndio.
Amefundishwa, amefundishika, anamtii mume wake, ibada anaswali na ana mawasiliano ya wazi, kwa maana yuko vizuri alhamdulillah. Chochote kile kinachotokea hata kama kilikuwa ni cha muda uliopita huwa ananiambia kwa ajili ya kulirekebisha na tunarekebisha, alhamdulillah tunaishi vizuri.
Amina.
Kwa hiyo baba nashukuru sana.
Ndio.
Shukuru sana.
Wow.
Karibu sana. Amna chochote kidogo mpe baba.
Mkaandae
Hapana, hapana.
Utie baraka kidogo.
Hapana kabisa.
Hamna baba, chakula niliandaa
Basi.
Hapana, labda baraka ya maji tu hii kwa wanangu.
muda mrefu.
Sahau